Yule mgonjwa akamjibu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Anasema mtu mwingine hushuka mbele yangu. Wakati yeye anaenda kuzipokea baraka, kuna mtu anazuia. Yoyote anayezuia baraka zako namfukuzia mbali. Yoyote anayekuzuia ili usifike kwenye mafanikio nampiga chini. Wewe anza kuyakabili mafanikio yako. Anza kukabili shughuli zako, anza kukabiliana na mambo mazuri kwako. Kwa maana yule aliyekuwa anakuzuia ili usifike birikani, leo kwa mamlaka hii ambayo ipo mahali hapa, natangaza uvuke kuwa wa kwanza kuingia kwenye birika lenye baraka zako zote. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia nuru na baraka tele zikufuate. Pasiwe na namna yote ya uzito wa miguu yako kuendea baraka zako. Na kutangazia uwe na nguvu katika miguu yako, uweze kuikabili baraka zako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na hii nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi kwako. Hii nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi kwako. Kwa wakati huu ndio wakati pekee, wakati unaofaa kwako. Huu ni wakati unaofaa kwako. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Sasa nakutangazia, kamata hizi baraka, zikamate kwa mikono yote. Kwa maana hizi baraka zinaenda kufungua popote pale palipokuwa pana ugumu, ndio wakati wa kufunguliwa ili pawe pana wepesi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sasa nakuamuru, nenda sasa na baraka hizi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Aliyezuia baraka zako leo ndio mwisho wa kuona unateseka. Leo wewe ndio mwanzo wa wao kukuona unabarikiwa. Leo ndio mwanzo wenyewe kukuona unaanza kuvuka nje ya nchi. Leo ndio mwanzo wa kuanza kuona kampuni yako inakuwa kubwa. Leo ndio uanze kuona duka lako linaanza kusheheni. Leo ndio uanze kuona wateja wanakuja kwa biashara zako. Leo ndio waanze kuona akili yako imekuwa sharp. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.